Kwa jina naitwa Mohamed Abbas Yusuf, ni meneja timu ya Chipukizi kutoka Chake Chake Pemba, moja katika klabu zinazoshiriki ligi kuu ya Premier za PBZ Premier League, na tumo katika Kombe la Mapinduzi. Tulifika hapa kukutana katika mkutano wa bodi ya ligi, mkutano wa mwaka ambao tumeongea mengi na tumepata faida nyingi kutoka katika mkutano huu.
Nini
Hawa waliongea kuhusu uendeshaji, jinsi walivyofanya, taratibu zao, matumizi yao. Ni vizuri, unajua kila taasisi inapofika mwisho wa mwaka ikatathmini au ikafanya kitu kama hichi hapa ambacho wamekifanya wao leo. Kwa hivyo tumehudhuria hapo na alhamdulillah ni vizuri na tumependa kabisa ambavyo wamefanya hapa.
Labda kama klabu ushiriki wenu katika mkutano huu ni upi na mnakuwa mnawasilisha nini?
Kama klabu ni wajibu, kwa sababu moja katika ambao wanapaswa kushiriki ni viongozi wa vilabu. Na sisi tumeshiriki katika klabu ya Premier League, ni moja katika klabu 16 ya Premier League ndio tumeshiriki hapo, na tumeongea mengi na tumeuliza masuala yetu na tumejibiwa vizuri tu, na yao wametuwasilishilia yale yao ambayo yalitokana na ligi hii ya Zanzibar na kwenda sasa hivi.
Mapendekezo yote ambayo mmeyawasilisha na yamepata jawabu kupitia mkutano huu?
Ndio, mapendekezo ni mengi ambayo tuliwasilisha. Kwanza kwa uendeshaji wa ligi wenyewe, na vile vile kuhusu timu za Pemba ambazo katika ligi hii timu za Pemba ni 2, lakini Zanzibar kuna timu 14. Sasa moja kati ya kazi ya bodi ya ligi ni kuangalia maslahi ya vilabu, hasa kutoka fedha na kutoka kwa dhamini. Timu za Pemba tumekuwa tukilalamika kipindi kirefu kama tunachopata sisi ni tofauti na wenzetu ya Zanzibar, kwa sababu tunapopata milioni 15 na wenzetu wakapata 15, lakini sisi ushiriki wetu wa kuja Zanzibar hapa tunakaa zaidi ya mwezi mmoja. Hiyo inakuwa tunatumia pesa nyingi sana kiasi zaidi ambazo tunapewa na wadhamini. Kwa hiyo hilo linakuwa linatuumiza sana timu za Pemba. Kwa hiyo tumelalamikia hilo na wao wametusikiliza na wametuahidi kulifanyia kazi.